Kamkangwa kizazi. Ai ai.
Odi humu ndani, odi.
Kamkangwa kizazi. Mame, kamkangwa kizazi.
Odi, odi, odi humu ndani.
Ai ai. Kamkangwa kizazi.
Aise, humu ndani nani wewe?
Ai ai. Kamkangwa kizazi.
Odi humu ndani. Aise, wewe.
Abe?
Wewe nani wewe?
Mimi Singeli, mkuu wa magereza Singeli.
Hebu fungua kwanza huu mlango, fungua mlango.
Mambo ya kugonga gonga mlango, wenzako wako ndani wanasikiliza Singeli, unakatisha utamu.
Fungua.
Mama, unakatisha utamu.
Wewe fungua mlango bwana wewe.
Unakatisha utamu. Mambo ya kutia tia kelele nje, wenzako wapo ndani wanasikiliza Singeli, unakatisha utamu. Otate nani? Unakatisha utamu.
Aise, hebu fungua huu mlango ujue.
Unakatisha.
Oya wewe.
Abe?
Aise wewe, nimekwambia fungua huu mlango. Mimi ni kamishna mkuu wa magereza. Nimekuja kukagua maendeleo ya gereza. Sasa usiniletee ujinga wa kunitilia kelele hapo bila sababu. Fungua mlango niingie ndani nifanye ukaguzi. Mkuu wa magereza yuko wapi?
Kaenda kutafuta mademu.
Yuko wapi?
Kaenda kutafuta mama.
Hivi huyu mkuu ni mjinga kiasi gani? Kwa hiyo kalitelekeza gereza, si ndio? Hebu fungua basi wewe.
Unagonga gonga mlango tu, watu wapo ndani wanasikiza Singeli, unakatisha utamu. Unakatisha utamu. Unakatisha utamu.
Oya fungua.
Kausha, unakatisha utamu. Unagonga gonga mlango, watu wapo ndani tunasikiza Singeli, unakatisha utamu.
Unaletea ufala mimi. Mlango navunja.
Anataka kuvunja mlango.
Aise, unajua unanipotezea muda. Sina muda wa kupoteza kabisa. Mimi sifanyi kazi kwenye gereza moja tu. Natakiwa kuzunguka magereza ya mkoa mzima. Kwa hiyo sitaki unipotezee muda. Fungua mlango mimi nikague.
Kwani unataka nini mjomba?
Nataka kukagua gereza, halafu pia kuna baadhi ya taarifa nataka kuchukua kwenye hiyo laptop hapo.
Mimi na rekodi mziki kwanza bana, ngoja nimalize.
Na rekodi mziki kwenye ofisi ya magereza. Una rekodi mziki kwenye ofisi ya magereza wewe bwana?
Mjomba, hii Pluto.
Pluto? I say.
We tulia kwanza nimalize session yangu ya studio. Baada ya hapo nikisha rekodi ngoma yangu nitakuruhusu uingie, lakini kwa sasa hivi bado nina kazi. Na rekodi mjomba, na rekodi.
Fungua bwana mlango wewe, fungua mlango.
We tulia, kausha bwana, mie nimalize kurekodi kwanza mkwaju. Ukiisha mkwaju kurekodiwa utaingia. Ah, huyu sio wa kumjibu kabisa, atanichelewesha. Ngoja mimi niendelee na kazi zangu. Hapo sasa. We Asani, Asani. We chapati na maharage. We chapati na maharage. We chapati na maharage. We chapati na maharage.
Navunja mlango.
Anazingua huyu.
Vunja
Anavunja mlango. Huyu bwana anavunja mlango huyu. Toba.
Pumbavu, uko chini ya ulinzi. Kwanza wewe ni nani na umepata wapi mamlaka ya kuigeuza ofisi ya magereza kuwa studio? Yaani unajiachia kabisa, uko huru. Unarekodi singeli kwenye ofisi ya magereza.
Maelekezo yote anayo mkuu wa magereza. Mbona sisi ni familia? Mimi na mkuu wa magereza mwanamame mdodo mwanamame mkuu. Kwa hiyo sisi tunajuana toka kitambo. Na hapa amenipa ruhusa niingie humu ndani nirekodi ngoma kwa muda wote na utaka. Sasa wewe ni nani tena unanizuia?
Hebu amka hapo kwanza.
Yaani sikiliza blaza, wewe ungetakiwa unisubiri kwanza mimi nimalize session ya kurekodi ngoma alafu nitakuruhusu uingie. Mbona hamna noma? Sisi wote ni familia moja. Wewe kama huyu mkuu wa magereza ni ndugu yako, mimi mwenyewe pia ni ndugu yangu vile vile.
Wewe kwanza unajua mimi ni nani?
Si jamaa mwenye miwani.
Jamaa mwenye miwani. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mkuu wa wakuu wa magereza. Yaani ni kamishna, nimekuja hapa kufanya ukaguzi wa gereza. Hili ni gereza, sio studio hii. Ndio maana nimekwambia wewe uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi.
Ndiyo, mimi sijakataa kwamba niko chini ya ulinzi na ni haki yangu mimi kuwekewa ulinzi wa kutosha. Nipe ulinzi mjomba, kwa sababu kwa ngoma hii ninayotoa mwaka huu lazima nitoboe. Hii ngoma lazima iende mbali.
Huyu anijui vizuri huyu. Angekuwa ananijua vizuri mimi ni nani asingekuwa anaongea ufila wa namna hii. Lakini haya yote kayasababisha mkuu wa magereza. Ina maana mkuu wa magereza, hii ndio fadhila ya madaraka tuliyompa ya kusimamia hili gereza. Anatelekeza gereza kwa watu wapumbavu kama hawa. Angalia vifaa vya ofisi hizi laptop, kwa sababu ya kuhifadhi taarifa za wafungwa, wenzako wanachezea, wanatengeneza singeli kweli.
Sio singeli tu, ni hitisongi. Hebu kwanza sikiliza afu unipe komenti yako. Je, natoboa au sitoboi? Sikiliza ngoma hii. Wewe kitundu, ndevu mbili, ndevu mbili. Mame, kanchanganya, kanchanganya, kangusa pabaya, kanchanganya, kanchanganya, kangusa pabaya, kanchanganya, kanchanganya. Mame, otate nane.
Hebu ngoja kwanza, stopisha huo mziki.
Stopisha huo mziki kwanza bwana wewe. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hii laptop umekuja nayo au ndo laptop ya kuhifadhia taarifa za wafungwa?
Nimeikuta hapa studio hii.
Ah, ina maana taarifa za wafungwa hazimo tena humo.
Humu mna singeli tupu mjomba.
I say, ndio maana nawaambia nafunga mtu.
Ngoma tu. Wewe subiri hapa nitoe kitu uone.
Upo under arrested kijana. Upo arrested. Uko chini ya ulinzi. Mimi kwani nimekataa? Niko chini ya ulinzi ndiyo, nimekubali. Nilinde mjomba, kwa sababu mimi naamini hili goma linatoboa. Hili goma nikiliachia linaenda mbali. Na mimi nikitoboa siwezi nikakuacha mlinzi wangu. Mjinga kweli wewe. Kwani wewe mimi unanichukuliaje?
Kivipi yani?
Yaani mimi unaniona kama nani wewe? Si kama Onesimo. Yaani si unamuona yule mwenzako Onesimo? Acha uvivu mjomba, wewe mbavu. Wewe mbavu, acha uvivu. Unamuona mwenzako Onesimo muda wote yuko na Mondi anamlinda. Mondi akienda Dubai na yupo. Mondi akienda sijui South Africa naye yupo. Sasa wewe nayo si unataka kwenda South Africa? Hutaki kwenda Dubai wewe? Mimi natoboa ili goma linaenda mbali mjomba, nilinde. Wewe, oya wewe, nisikilize kwa makini wewe. Mimi wala si bibi yako, mimi ni kamishna mkuu wa magereza. Kwa hiyo wewe na huyu mkuu wa magereza aliyokuachia ofisi mnaenda kuozea jela.
Yaani wewe Bikachala, nimekuruhusu uingie mle ndani kwa sababu wewe mwenzangu ni mbabe mbabe askari, nikajua utawakomalia hadi tujue Shemtoi yuko wapi. Kumbe mwenzangu wewe nawe mlenda tu, wamekutisha kidogo tu tayari ushatoka nje. We anasema eti anataka kunipeleka Ngazija. Huko Ngazija mimi sijawahi kwenda toka nzaliwe. Leo eti nikubali nikaekae tu ovyo ovyo. Hapa penyewe nina matatizo chungu mzima, nianze kujiongezea matatizo mengine, mi nimeondoka bwana. Asa tunafanya nini Bikachala? Maana zile video zinazidi kusambaa tu. Si umeona mwenyewe leo tumepita mtaani watu wanatuita Blazers Academy. Yaani tunaonekana ni mastaa kabisa wa movie za kikubwa. Zile video zinasambaa vibaya mno Bikachala. Tunafanya nini? Yaani mimi hata sielewi tunafanya nini Martha. Sielewi kabisa kwa sababu saizi kwanza tumekuwa mastaa. Kila chocho ninayopita Bikachala, Bikachala. Bikachala viuno, Bikachala viuno. Kila mtu ananijua hadi najisikia vibaya. Mimi sielewi tufanye nini? Labda tumsubiri kwanza mwenzetu Batazali, huenda amepata suluhisho. Lakini hili swala ni gumu. Tatizo kumpata Shemtoi ndio shida. Tutampata wapi? Au tuite ambulance. Eti tuite ambulance tena. Yaani mimi ndo nimechanganikiwa kabisa. Nimevurugwa vure vure. Aishe, keep distance. Mbona umenishogelea?
Nanga nkukwangule na chupa mo upara huo. We bwana we, nipe Telegram.
Mzee wangu, mashiko yako yana hitilafu au unashikilizia kwenye kishundu? Nimekwambia hivi, Telegram mimi hapa sina. Telegram yangu nimeiacha magetoni hapa, sina Telegram wewe.
Kitelo. Tuongozane mguu kwa mguu hadi magetoni kwako. Tukachukue hiyo Telegram, ufute video ya mwanangu. Mimi hakuni jamani, aika fyatuka. Jamani nkondo, ino nkondo, mbona ufyatuki?
Baba, nimegundua kitu. Huyo hutaweza kumtoa hapo. Amebana vinyanya mshenzi.
Ko? We bwana kubana vitunduja. Lekela kite, achia twende bwana we. Mimi nakwambia hapa utatoka, hutaki unataka. Lazima twende huko ulikoficha hiyo Telegram. Nikafute video ya mwanangu.
Na mimi hapa nakwambiaje mjomba, siondoki kwa kweli. Hapa mimi sitoki. Kwa sababu hii sehemu kwanza nilikuja siku moja nikaja tu nikawa na mashaka mashaka, lakini kumbe nilivyotuliza akili yangu vizuri nikagundua hii sehemu is very very favorable to me. Is a good place and quiet for me. I can't get out of here. Hapa mimi siondoki mjomba.
Unaongea ushuzi wewe. Huo ni ushuzi moja kwa moja. Kwanza hiki kilinge ni urithi. Nimerithi kutoka kwa babu yangu anaitwa Shabani Tumbo. Shabani Tumbo aliniachia kilinge na kuniasa kunambia usije kukubali hata siku moja kumkaribisha mtu mwenye akili iliyofyatuka hapa kilingeni. Wewe ni mmoja wao. Umekuja tu kilingeni hapa siku ya kwanza umepintula vinyesi kibao, yani makimba kila kona ya kilinge. Leo unasema umepapenda. Umepapenda kwa namna gani?
Nilipitiwa tu bahati mbaya, nitayazoa. Kinyeshi chote ambacho nimekiachia kwenye hiki kilinge nitakizoa mimi mwenyewe. Nimeamua kujitoa kinafsi na kiroho. Lakini mimi nikusisitize kitu kimoja mjomba Nchumali, kwamba mimi hapa siondoki, nitaishi maisha yangu yote hapa kilingeni. Baba, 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 nimekuita mara tatu na kujua vizuri wewe ni bingwa wa kuitikia kukubali kubali vitu. Sasa mimi nakwambiaje? Usikubali na kuonya, usikubali hata kidogo huyo Shemtoi aendelee kuishi hapa. Huyo sio mtu wa kuishi hapa. Kama unataka kilinge chako kisawajike, basi mruhusu.
Bwana. Kama ulivyomsikia mwanangu Karunde, mimi kwa kweli siko tayari kukupokea uishi hapa kilingeni kwangu. Au tufanye hivi, kama unataka kuishi hapa, nenda kaichukue Telegram uje nayo hapa kilingeni. Tena sio uende, twende wote tukaichukue Telegram tuje nayo hapa, tufute video za mwanangu, alafu utaendelea kuishi hapa.
Ah, hiyo michezo nishafanyaga toka tishini, naijua hiyo.
Unaijua eh? Sasa kama huo mfumo niliokupa rahisi kabisa, hutaki. Basi mimi naitaka Telegram kwa nguvu. Fyatuka twende wewe.
Kabana vinyanya mshenzi huyo.
Kabana vitundu uja huyu. Haika haika jamani, achie vitundu ja huyu tuondoke jamani. Haika haika, mayai ya bunde yamepasukia kwenye kishundu ya mzee Nzumbe, akapasukia kishundu ya fyatuka, achia vitundu ja twende wewe.
Ah, hii sehemu imenivutia sana mjomba Nchumali. Shiachi.
Ngala yako achia. Achia twende. Telegram we.